Mwaka huu umekuwa mwaka mzuri naweza nikasema kwa Wema Sepetu, sababu naona sasa hivi baadhi ya deals zinakuja. Yes, deal la pili sasa naona amepokea kama sio la pili, la tatu kama sikosei. Lakini pia aliweka wazi kuhusiana na issue ya michango ambayo ilikuwa inaendelea nyuma ya pazia, na akasema kuwa alikuwa hafahamu na vitu kama hivyo, lakini pia tunajua kuwa mwanadada director Joan alikuwa anachangisha, lakini pia alipost kwenye Instagram account yake na kuprove kuwa kuna pesa ilipatikana na alimpa Wema, ili hali Wema alisema kuwa haijui hiyo michango na vitu kama hivyo. Unadhani nini kipo hapa kati?
Yaani kilichopo hapo ni kutaka kuchafuana tu majina. Kwa sababu haiwezekani Director Joan dada yangu akadai kwamba katoa pesa 640,000 kampa Wema. Wema dada yangu naye anadai kwamba hajapokea michango ya mtu na hajaomba mtu yote apokee michango. Hiyo 640,000 kapewa nani? Yaani lazima, afu hii ni mambo ya kutafuta tu kutafuta nini tuseme, sio bifu, kutafuta kutofautiana bila sababu. In the first place pengine Director Joan pengine hakutakiwa hata kuchangisha basi, kuhusika kubeba jukumu la kumchangisha. Lakini tukumbuke kwamba yule ni dada yake mkubwa wa Iyali ambaye amemsupport na amekuwa naye bega kwa bega kwa mambo mengi sana huko, mengine hatuyafahamu. Kwa hiyo labda yeye aliona kwamba anapofanya vile anafanya kwa sababu ya mapenzi. Ila sasa mwisho wa siku mapenzi ndio amekuwa ndo kitanzi. Umeona? Sasa si kutaka kuchafuana. Wema naye kulikuwa kuna sababu ya yeye kukataa michango ya Watanzania. Watu wanakuchangia gari hawajakuchangia. Watu sasa hivi watu mpaka waingie. Tabia mbaya. Yale ni mapenzi ya Watanzania. Hakuna Mtanzania yoyote tangia dunia iumbwe ambaye kawahi kuchangiwa gari. Hata huyo Diamond mwenyewe hajawahi kuchangiwa gari. Na anaonekana kwamba naye ana wafuasi wengi. Hajawahi kuchangiwa chochote. Ila wewe binti, tena ni mtoto wa kike. Mbona kuchangiwa gari fresh tu, ni mtoto wa kike. Watoto wa kike wao ni kuhongwa. Umeona? Watoto wa kike wao ni kuhongwa, kupewa, kubembelezwa. Wewe mpaka watu wanakuita last born wa taifa. Ina maana she was supposed to accept ile love ya watu. Hakutakiwa kwanza hata wakina nani wao, wakina Bestizo, they are not doing a good job kwenye kunanili. Yaani kwanza si ajabu labda wao ndo wanamjaza vile yeye kuona kama vile sasa ni michango, sasa ndo hauna, yani kwamba ndo maskini. Yaani sijui ndo wanamtengenezea picha hiyo. Mimi nilivyoona kwanza I was very moved. I was like damn. Yaani mtu mpaka anachangiwa gari. Wow, huyu mwanamke kweli anapendwa jamani. Huyu she's unbogable. He? Baadaye mtu anakataa michango. Anyways,
Hawakudhani kuwa ilikuwa ni nzuri labda kwa kukataa kwa sababu labda aliogopa michambo ile ya baadaye, gari tumekununulia sisi.
michango ya baadaye nini? Kwani wewe watu wangapi hapa Tanzania hii tumeona wanaendesha magari ya michango? Hivyo wewe kuchangiwa, kwani tunamchangia ST yule au tunamchangia nani Crown? Si alikuwa anachangiwa gari ya maana tu. Angeendesha hata Range ambayo hata ambayo Irene Uwoya anayoendesha, au angeendesha hata gari nzuri zaidi ya Irene Uwoya, au hata angeendesha gari ya maana Benz fulani ya mchango, it's fine, ya mashabiki zake, ana mashabiki wengi, and that is the proof ya kwamba Wema ni tofauti na mastaa wengine wote wa Kitanzania, because yeye anaweza kuchangisha ili apate gari tu. Wangapi wanaweza? Yeah.
Niliona pia Irene Uwoya amesurpriseiwa gari Range nyekundu mpya kabisa. Maswala yakawa mengi, ni nani ambaye amemsurprise na nini? Mbea mwenzangu hapo, unaweza ukawa tayari una data na nini.
Siwezi kujua nani amemsurprise. Mimi nilivyoiona kwa haraka haraka, kwa jinsi tunavyoona bata anazokula Irene Uwoya, pengine gari kajinunulia mwenyewe. Tumeona anaenda huko anazunguka kutafuta viwanja. We know, hatuna uhakika pesa anatoa wapi, kwa sababu kila mtu anaongea la kwake. Lakini tuna uhakika kwamba ana sehemu anapata pesa. Ukweli atakuwa anaujua mwenyewe Gigi, lakini mpaka mtu alalamika kwamba hapati hela ya matunzo, ina maana hapati hela ya matunzo. Ina maana hapati, yani hapati. Na kwa sababu tumeona mara kadhaa Gigi mara analia, mara nini. Alafu hadi kuna group moja la WhatsApp, unajua la hilo group la WhatsApp amefungua group nani anaitwa Ambalulu kwa ajili ya mwanae. Mastaa wote wametoka kwenye group kama wote. Yani wamechoropoka kwenye group. Gigi ni miongoni mwa mastaa ambao wamejitoa kwenye hilo group. Ni group la sherehe ya mwanae Ambalulu. Gigi baada ya kutoka, kabla ya kutoka akaandika, unajua wewe ni mshikaji wangu sana Ambalulu na nini, nitakuja na zawadi nzuri, lakini kama unavyoniona mwenyewe hali yangu sasa hivi sio nzuri, nadhani unaniona baby navolia hadi mtandaoni kuhusiana na mambo ya kutokuwa na wazifa na nini na nini na vitu kama hivyo. Alafu baada hapo chup akasepa. Kwa hiyo ina maana Gigi inawezekana ni kweli hapati matunzo. Kwa Kwa Mojay kuto kufanya hivyo, kama ni kweli, of course anafanya kosa kubwa sana, sababu kama unaonekana kabisa kwamba unapiga kazi sehemu fulani, alafu una uwezo wa kufanya jambo fulani hata kama ni kwa udogo, kusapotiana na mwenzio, kwa nini usifanye? Support mwenzio kwa shilingi 10, shilingi 5, shilingi ngapi, huo huo umaskini wetu tugawane, mradi mambo yaende. Yeah, sasa ndio hivyo nasikia naoa.
Mmoja anaoa. Anamuoa nani tena?
Sijui mwanamke gani anamuoa. Sema nasikia naoa. Mimi najua anaoa. Si anaoa eh.
Huyu mwanamke ambaye anasikia pia ni mama Kijacho sasa hivi.
Ndio ni hivi ni mama Kijacho. Kuna mafuta huko chini eh? Ah, basi sawa. Mafuta ya Chuga Product.
Ni mama Kijacho.
Niko makini na bidhaa zangu.
Okay. Nitakusaidia kokote.
Ah, sawa. Nimesikia anaoa mwanamke mwingine, achilia mbali wa pili huyo aliyemzalisha baada ya Gigi, mwingine. Sasa atakuwa kumjibu kwenye mtandao. Yeah, iko sawa kabisa. Amjibu pembeni. Akimjibu kwenye mtandao utashindana na mwanamke. Akimjibu kwenye mtandao ndo kamwasha kiberiti juu nani Gigi.
Okay, kabla tujamaliza, kuna story moja niliona ya mfanyakazi wa Diamond kumwibia Diamond sijui milioni ngapi ile, lakini baadaye akazirudisha zile pesa. Kwenye kurudisha zile pesa nikasikia kuwa huko alipokuwa anaenda akawa anakutana na manyoka na manini. Niambie kuhusiana na hii.
Mimi mwenyewe nimesikia hivyo hivyo ndugu yangu, msichana watu inasemekana kaiba huko kakutana na manyoka. Lakini mimi hapa ukiachilia mbali manyoka, yaani yule msichana bwana hajaiba, ile kaole. Kaole tu kachukuliwa mtu pale kaigizishwe. Sasa mtu kaiba eti dola 10,000 alafu anasingisha hivi. Hebu watu waache bwana. Watoe miziki huko.
Ile ilikuwa mchongo.
Ah, mchongo. Msichana kazi wa mchongo. Mwisho wa siku hata ule wasi wenyewe wa mchongo vile vile. Watu waache. Jamani, Chuga Products. Kanueni sabuni, kanueni mafuta. Ufikishie kari. Kari sabuni yako hiyo ya Chuga. Na mafuta pia.
Mafuta yake yako wapi?
Mafuta si ndio hayo hapo ambayo yako chini.
Ah, basi nimokotee kabisa.
Ya mapya, mokotee umpe.
Okay, mnashukuru tamia.
Nawashukuru pia.
Na hata ukinunua sasa hivi hapa ni kuchukua tu hapo EFD kwenye gari na tin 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 na kupiga risiti yako kama kawaida. Kwa bidhaa zetu zote zimesajiliwa TBS, tumepita kote majaribio na mpaka tukapata leseni. Zote sabuni na kila kitu zina leseni. Yes, zina nembo ya TBS na mnaweza mkaona, yes, mnaweza mkaona, yes, zina nembo ya TBS zote.
Tumesajiliwa bro. We are good. We are good. Hii hapa.
Na ina barcode kwa mtu kuswap supermarket ni nti, ni nti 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 basi.
Hata yeah. Nini sasa? Okay, kwanza swali la kwanza. Okay, nitajibu tu randomly. Kwanza kuhusiana na mimi kupata deals kuliko wenzangu. Sasa hiyo labda nimwachie Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi hapa kiukweli kabisa, pamoja na mambo yote na utukutu wote, mimi sitokagi nyumbani kwangu bila kupiga goti na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuomba samahani na kuomba kwamba anijalie mguu wangu wa kutoka.
Ili kuelekeza yule mwanasheria.
Na niamini mimi huwaga anajibu. Mimi saa ingine natokaga nyumbani labda pengine na shilingi 10,000 tu mfukoni. Lakini naenda kwenye ofisi ambayo inatumia AC, lazima ninunue umeme, lazima niache kodi ya meza nyumbani, lazima nimlipe usafiri wa kwenda ofisini kwa sababu situmii public transport, natumia usafiri wa kukodi. Kwa hiyo lazima hizo zote ni gharama. Lazima ofisini wafanyakazi wale, mwaka mpya mambo mapya, kuna mabadiliko makubwa sana ofisini kwangu. Kwa hiyo mimi hapa namtangulizaga Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu. So swala la kuwa na michongo mingi kuliko wenzangu, sasa hata niliofanya nao kazi kipindi cha nyuma pia watu wanasema hivyo, mbona umemzima mwenzio, siku hizi wewe ndio unaonekana una shine, mwenzio mbona kadorola. Mimi nadhani kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Cha pili, hatujawahi kupigwa biti ICU kusema kwamba ndo maana sasa hivi tume nani kidogo. Nadhani ni season tu inatokea kwamba mara tupo mara hatupo. Na mara nyingi unapokuwa unatusikia sana ni kutokana labda kunakuwa kuna exclusive story labda tumepitiliza. Ni kweli sometimes pia na sisi pia tukipwaya tuwaga tunaona. Lakini kupigwa biti sio kweli. Ila tu of course tumepata challenges kadhaa za sijui mara fulani katushtaki, fulani katushtaki. Ila sasa yale ni watu tu wanashtaki, lakini tunakuwa tunamaliza. Nadhani hamjawahi kutuona tukienda mahakamani labda kwamba ndo tumeenda sasa kusimama kizimbani kwamba tunajibu shtaka la mtu fulani. Msijali, huyu ni mwanasheria. So hivyo, lakini tunafanya pia jitihada Za kutoa hiyo dhana ya kwamba tunapoa sijui ni hiyo, tunaitoa hiyo dhana. Swali la tatu ilikuwa ni kwamba ndio lile lile la kwanza. Kwa mimi nadhani kwa sababu pia na operate kama ofisi, nina studio yangu ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunajitahidi kukua siku hadi siku, na ndio maana nasema kwamba tarehe 19 ndio mtaona utofauti wa Mbeya mimi na wa Mbeya wengine, kwa sababu mimi na Diamond anacheka. Mimi naomba tu msijisaulishe mnavyoniona pale najitoa ufahamu kwenye umbea, lakini mimi pia ninafanya kazi na watu kama hawa machifu wenye masuti na nini, kwa sababu ndo kazi niliyosomea. Yaani nje ya umbea mimi nina vijana ambao natakiwa niwasimamie, na presenters ambao natakiwa niwazindue, na vijana ambao wananitegemea, na nina watu. Alafu mimi hapa naweza nikaenda kwenye kikao nikaongea kizungu hata usijue kwamba ni mbea. Basi tu ndo tuko hivyo, tuko tofauti na Juma, niko tofauti na Maimartha, niko tofauti na wengine wote ambao nimefanya nao kazi. Yani sijichetui kupitiliza kwa kifupi. Yaani mimi najichetua kwa sababu ya njaa.
Mtu anaweza akajiuliza kwa nini umevaa taulo.
Hii robe inaitwa robe.
Ni robo, sio taulo.
Taulo hii face towel hii robe. Lakini ndio hivyo taulo kwa Kiswahili. Okay, nimevaa hili taulo kwa sababu tu ya kutokana na bidhaa yenyewe inavyoruhusu. Umeona, na kwa sababu pia ya tangazo ambalo tunalizindua leo rasmi, tangazo la ushirika wetu na Chuga Products, ushirika wa Kamanda Mzee Mkavu na Chuga Products. Kwa hiyo kwa sababu leo nimelala hapa Regency, nikasema sasa vya nini mpaka nivae na nini na nini, sio kwamba nguo sina, zipo juu. Sasa nikasema hata nikitoka hivi si fresh tu, kwa sababu hata inaendana na brand ya product yenyewe. Kwa hivyo
Kwa umeacha wife umelala hapa kwa ajili ya kazi au?
yeah, nikiwa kazini anajua kwamba nipo kazini.
Yupo juu.
Kwa hiyo yeye yuko juu, lakini ana support sana. Yuko very supportive.
Nataka nijue kitu kimoja, Kwisa.
Naam.
Kwanza hongera kwa mchongo.
Asante.
Natoka nje kidogo mimi.
Sawa.
Ya, kwenye birthday ya Esma uliposti na kusema kwamba Alia ni mjamzito, kwa sababu baadhi ya watu ambao walipeleka zawadi kwa Esma pale kina Juma na baadhi ya watu wengine waliona na kitumbo na wewe ni ndio. Nataka nikuulize tuweke sawa, hii ikoje na watu wanapost pengine watu watu wakanufaika.
Okay. Sasa nadhani nitazungumza pia kama balozi wa Chuga Products. Humo humo. Swala la hali ya kuwa mjamzito nadhani sio kwamba ni swala lililojificha, liko wazi. Hata daktari mwenzangu Juma pia ameshatuhakikishia. Japo tukienda mbele ya TV utaona anabisha mpaka watu wanakuja kulalamika kwamba kipindi chetu tunapiga kelele, kwa sababu yule jambo la WCB waga, yani tunaweza kuzania anabadilika anakuwa kama nani sijui mnyama gani. So nilipost vile kwa sababu ilikuwa ni kweli, ni taarifa ambazo ni za kweli, tumezithibitisha kama wambea kwamba kweli binti ni mjamzito na kwa kipindi hichi hapa tunamwona yuko on and off. Nadhani kitu kingine cha kudhihirisha ni kwamba hata mlioenda kwenye red carpet ya Zuchu juzi hapa Mlimani City, mliona hata kwenye red carpet hakuwepo yeye, which is sio kitu ambacho ni kawaida kwa TV ya Wasafi kumweka mtu mwingine kwenye red carpet, sababu red carpet icon wa Clouds ni Shade Aziza. Red carpet icon wa Wasafi tumezoea ni Alia. Kwa hiyo nadhani cha msingi tu tumuombee tu ajifungue salama. Na tuje kujua baba mtoto ni nani.
Mimi swali langu kwanza kwenye hizi products ni mkataba wa muda gani na labda ni kiasi gani?
Yes.
Alafu pia swali lingine ni juzi kwenye safari ya Dubai ambayo tuliona wasanii wa Huba ndo walienda safari ya Dubai, lakini pia tukakuona wewe na Juma ambao ni watangazaji wa ICU pia mlikuwepo.
Ndio. Ne. Ne.
Wakati huo huo Maimartha hatukumuona wakati naye ni mtangazaji, lakini dakika hiyo hiyo sasa hivi Maimartha ameanzisha kipindi chake kinachoitwa Habari Masaa 24. Natuchanganya, hebu tuweke sawa.
Aha, okay. Kwanza kuhusiana na safari ya Dubai, safari ilikuwa ni ukaribisho wa tamthilia ya Huba kutoka Maisha Majibongo DSTV, na director wa Huba Aziz Mohamed, yeye alitukaribisha sisi, mimi na Juma, and of course pia Mai alipata mwaliko, lakini mimi mwenyewe nikashauri tu, nikamwambia hata tukienda mimi na Juma itatosha. Umeona, Mai akae hapa tuwakilishe hapa, sio mbaya. Kwa hiyo yeye aliridhia nadhani. Kwa kama kuridhia ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo tukaenda tukawakilisha ICU kule, yeye akabaki hapa kwa sababu ilibidi lazima kipindi kiende.
Umeona? Yaani hatuwezi tukasafiri tu alafu mabosi wa DSTV japokuwa safari ni hiyo hiyo lakini hawezi kuelewa. Kipindi akijaenda hewani timpo Dubai. Kwa hiyo ilibidi Maimartha yeye kwa sababu ni mkubwa wetu, ilibidi abaki hapa atuwakilishe.
Na akaanzisha kipindi chake.
Yes, kaanzisha kipindi chake. Nadhani hilo ni swala la kumuuliza zaidi yeye, sababu ni kipindi chake, namtakia kila laheri, lakini
Kwa hiyo ataendelea kuwepo.
of course kwenye ICU ataendelea kuwepo. Ataendelea kuwepo. Labda anatengeneza backup ya kwamba ikitokea labda kwenye ICU akatemwa, labda ana sehemu ya kudondokea. Lakini hawezi kutemwa kwa sababu tuko wote as a team. Mkataba huu hapa ni wa mwaka mmoja na kiasi cha pesa kilicholipwa siwezi kukidisclose kwa sababu ni mkataba upo.
Anapokuwepo Maimartha na kipindi ambacho anarani kama nyinyi mnavyorani, kuna baadhi ya privacy ambazo yeye binafsi anaweza asitoe ili aende akafanye kwake, aonekane yeye ni mtu mbaya.
Yes.
Sawa, iko vipi hiyo? Mnamaliza vipi hilo swala?
Well, okay. Ukweli ni kwamba nilishawahi kumuuliza kuhusiana na kipindi chake, lakini sio kuhoji. Yaani nilimuuliza as in kutaka tu kufahamu, na sio tu mimi, hata Juma pia. Na yeye mwenyewe alituambia ni kipindi cha habari na nini, which I believe it's so. Kwa hiyo ikionekana kwamba ni tofauti na vile, then nadhani swali lako naweza nikalijibu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu yeye kasema kwamba ni kipindi cha hard news tu. Au ana wewe unakiona kwamba ni kinani? Si haujawahi kubahatika?
Yaani kwenye Twitter yake inaonyesha kila kitu tuletee, na maana itakuwa umbea, itakuwa ni entertainment, sijui nini, yaani siasa, yaani kila kitu wao wanabeba.
Kila kitu. Okay. Kama ni kila kitu wanabeba, basi tuangalie, tutaona kama atataka kuchoma nyasi mkataba wake na DSTV hivyo, lakini
No, nadhani kila mtu ana kwa mfano nyinyi waandishi wa habari na kinachosemeka hapa na kitu kimoja, lakini ina depend unavyoenda kuipresent habari yako kwenye chombo chako. Kwa hiyo Maimartha anachokifanya maybe ni kitu kimoja, lakini wao labda wanaweza wakaja na tofauti ya kupresent hiyo habari. Nadhani hivyo, lakini sidhani kama ni kitu ambayo itamshinda.
something like that. Ila tutajua.
Inaonekana
DSTV kutamu kuliko upo nadhani.
ukaribu wenu
Tuulize maswali ya Chuga kidogo.
upo kwa mpaka mtu anaona kipindi chake mwenyewe nini, wewe na Maimartha, yani ile ushikaji labda nini, ushauri nini.
Tuulize Chuga.
Ukaribu upo wa kikazi. Ya, ukaribu wa kikazi. Nje ya kikazi hatuna ukaribu huo, lakini ukaribu wa kikazi ni mkubwa sana kwa sababu mara nyingi waga tunakutana kama sio kwenye WhatsApp groups, tunakutana kwenye nini. Umeona, of course kama hivi press yangu ya leo ya ku release partnership na Chuga ameniuliza na naamini pia tangazo pia na yeye pia atalipost kwa sababu tunasapotiana kikazi sana. Na hata leo yenyewe alitamani kuwepo, sema tu ni kwamba anapokaa ni mbali kidogo.
Mimi nimenani hapo na nimependa umesaini mkataba yani wa maandishi kabisa kufanya kazi na Chuga, sio?
Yeah. Yes, na Chuga
Kwenye ICU mnafanya kazi kishikaji, no contract.
Yeah.
Akitokea member mmoja ametetereka kidogo ni anaondoka kishikaji, hakuna mkataba. Na kama kuna mkataba, Maimartha na mkataba wa muda gani na ICU ama na DSTV?
No.
Nani anafahamu mkataba kwenye ICU?
Sisi kwenye IC, kama ilivyo na Chuga hivi wanakuja wanasheria amevaa jumba kabisa mpaka linatisha. Ndio ilivyo na DSTV. Jumba ni suit boss. Ndio ilivyo na DSTV. Tofauti tu ni kwamba DSTV mikataba inatumwa online. Kwa hiyo unajazia online na wote tuna sign online. Kwa hiyo ukiamua kujichetua nje ya mkataba, na simaanishi kwamba Maimartha anajichetua nje ya mkataba, hapana. Yeye ameamua tu kufanya kipindi kingine ambacho tunakitakia heri, lakini ukiamua kujichetua nje ya mkataba, ukatoka nje ya vile ambavyo tumekubaliana labda na DSTV, and then ndo utakutana na malawyers wao mahakamani. Kwa hiyo mkataba na DSTV uko strict na wote tunasimama katika misingi hiyo.
Haya, tafuta mawakala kesho.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.